Jeshi la polisi mkoani Geita limebaini kuwepo baadhi ya waganga wa kienyeji wa tiba mbadala wanaotumia nafasi hiyo vibaya kwa kuwadhalilisha na kuwanyanyasa wanawake kwa kisingizio cha matibabu. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo ametoa taarifa hiyo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Nyakagomba wilayani Geita mwishoni mwa wiki. Kufuatia adha hiyo, jeshi la polisi limeapa kuwachukulia hatua kali wale wote wanaojificha nyuma ya vazi la mganga kwa kuendeleza ukatili wa kijinsia. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Kwa takwimu nilizo nazo, Nyakagomba ina waganga, kwa kata ya Nyakagomba peke yake ina waganga zaidi ya 120 waliosajiliwa. Hatukatai waganga kwa sababu ni asili, lakini tunakataa waganga ambao wanapiga ramli chonganishi. Babako mchawi, mamako mchawi, jirani yako ndio kakuroga, hufanikiwi kwa sababu unarogwa. Ukitaka ufanikiwe kwenye machimbo lazima tupate mguu wa mtu. Ukitaka ufanikiwe ng'ombe wawe wengi, tumuue mtu mguu tufukie katikati ya zizi, na changamoto zinazofanana na hizo. Tunawapenda sana waganga kwa sababu asili yetu ilianzia huko, lakini mtibu kwa kufuata sheria na kanuni, msitibu kwa kuchonganisha jamii na hatimaye tunapelekea mauaji. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mauaji Geita, lakini chanzo ni ramli chonganishi. Na waomba na kusihi waganga wote wa kata ya Nyakagomba na wale mliopo hapa mwapelekee taarifa. Nilipigana vita kubwa sana na waganga ambao wanapiga ramli chonganishi, na kwa kiasi kikubwa tulipunguza matukio ya mauaji. Na waomba na kuwasihi tuache kupiga ramli chonganishi, tutibu watu kulingana na vile ambavyo mababu walituelekeza. Lakini wewe huwezi kupata hela bila kudanganya. Na sasa hivi imeingia tabia mbaya zaidi kwenu nyewe waganga, mnavyofanya zinaa na wake za watu kwa kuwadanganya, mnawatibia. Na mbaya zaidi, mnaenda mbali, mnawarekodi. Akitaka kukuacha unamwambia nitakuua. Ukiona vile unavyomtisha kumuua anakataa, haogopi, unaanza kumrushia zile picha ulizomlewesha madawa yako, ukamuingilia kimwili, ukimtishia kwamba utamdhalilisha. Naomba nitangaze vita dhidi ya waganga wa aina hiyo. Mimi naitwa Sofia Jongo, sina muhali na mhalifu.